Leo tunamzungumzia Martin Luther King Junior wa Marekani. Na sio yule wa Ujerumani aliyegombana na kanisa Katoliki kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kufikiri. Alijenga hoja 95 kupinga mafundisho ya kanisa. Papa Leo akamtimua upadri. Ilikuwa mwaka 1517. Moja ya hoja hizo ni kuuzwa kwa hati za msamaha wa dhambi. Kondoo waliaminishwa ukiipata hati hiyo dhambi zako zitafutika hata kama zilikuwa nyekundu kama damu. Ilikuwa ruksa pia kumnunulia hata ndugu yako aliyekufa kitambo dhambini. Na hati hiyo iliweza kumtoa marehemu motoni na kumpeleka peponi. Kondoo walifurahi kuwa na uhakika wa kusamehewa dhambi. Kitendo hiki kilimuudhi Martin Luther, ndo maana akajitoa muhanga kulipinga kanisa na askofu. Unahitaji ujasiri kumpinga baba askofu aisee. Papa Leo wa 10 alivyopata habari za Luther kupinga, alimtaka kuzikana hoja zake zote, vinginevyo atamtenga na kanisa. Luther alikataa kufanya hivyo na kuichana barua ya papa hadharani. Akapoteza mkate na kuibuka na dini ya Uprotestant iliyoamini kila mtu ana access na Mungu. Hakuna haja ya kupita kwa maajenti wengine. Kwa hiyo dini za Kisabato, Kibaptist, Anglikana, Lutheran, Pentecoste na Methodist chimbuko lake ni Martin Luther. Fikra na ushujaa wake ulimvutia mzee Michael King hadi kubadilisha majina yake na ya mwanae. Mwanae aliitwa Michael King Junior na yeye Michael King Junior. Tangu mwaka 1934, mzee huyo alivyotembelea Ujerumani alijiita Martin Luther King na mwanae Martin Luther Junior, ambaye leo ndo tunatembea naye mwisho mwanzo. Wakati mwingine inakubidi ubadilishe jina lako ili ufanye makubwa. Kazi kwenu, mnaowapa majina watoto wenu bila kujua chanzo cha jina. Jina lina nguvu, ndio maana huko kwenu mtoto akilia anapewa jina la babu yake na kunyamaza. Hii ni hatari, kwani mtoto anaweza kunyamaza jumla katika biashara, ndoa, maisha na elimu. Chunguza kwanza, ujue babu yako alikuwa nani. Maana sio kila babu ni mwema, wengine walikuwa wezi, wachawi na walevi. Kuyajua haya, unahitaji utulivu wa akili na kuacha ujuaji kabisa. Ni miaka kibao imepita tangu Martin Luther Junior aondoke hapa duniani. Lakini jina lake bado linavuma hadi kwa wale wanaosema ni mwiko kuchanganya dini na siasa. Dini na siasa katika tawala zenye mashaka hazichangamani. Fulu kujichanganya kwa hoja zenye chuki. Ndo yale ya ukimpatia maskini chakula unaitwa mtakatifu. Lakini ukiuliza chanzo cha umaskini wake unaitwa mchochezi. Dini na siasa vinachangamana wakati wa kuliombea taifa na viongozi wake kwa sababu mamlaka zote hutoka kwa Mungu Baba. Lakini havichangamani katika kuhoji kwa nini huyu analala njaa na yule analala ameshiba sana. Maskini na tajiri wakienda hospitali. Maskini ataambiwa aongeze bidii katika kula na tajiri apunguze bidii katika kula. Asante sana King. Mwanaharakati huyu aliyezaliwa Januari 15 mwaka 1929 huko Atlanta, Georgia, Marekani, alilelewa katika maadili ya dini ya Kikristo na hakuyaacha kamwe, maana imeandikwa: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Fungua Methali 22 mstari wa 6 katika Biblia yako. Naipenda Biblia kwa sababu ina mengi. Wazungu waliitumia kutuibia. Sisi tunaitumia kwenda mbinguni na wakati imeandikwa, mbingu ni za Mungu. Soma kitabu cha Vishal Mangalwadi, How the Bible Shaped Western Civilization. Uone jinsi Biblia ilivyobadilisha ustaarabu wa nchi za magharibi. Martin Luther Junior aliisoma Biblia ili kuwakomboa watu weusi katika minyororo ya wazungu. Kipindi hicho Marekani ilikuwa chungu kwa watu wenye rangi ya shetani. Huna rangi ya mtume ulibaguliwa kuanzia shuleni hadi mtaani, sokoni hadi mashambani, hospitali hadi makaburini.
Kwenye vyombo vya usafiri hadi kwenye kumbi za starehe. Ofisi za umma hadi binafsi. Viwandani hadi sokoni na madukani. Na sehemu zote unazozijua mwenyewe. Ilikuwa ni sheria kwa mtu mweusi kumpisha mzungu siti kwenye basi. Aliyekaidi alishtakiwa. Mweusi hakuruhusiwa kula hoteli moja na mzungu, wala kusoma shule moja na mzungu au mtoto wa kizungu, na wala kuoa mzungu. Mtoto wa kizungu akikuzimia ilikula kwako. Weusi waliishi mashenzini maarufu kama uswahilini. Najua huko kwenu, bado kuna watu wanaishi uswahilini na wengine uzunguni, lakini pia uhindini. Mtu mweusi kama mkaa anaona fahari kuishi uzunguni na kuwaona wenzake wanaoishi uswahilini kama tumbili juu ya mti. Weusi hata kama walikuwa na hela kununua nyumba sehemu za wazungu, ilikuwa ni mwiko. Weusi waliitwa colored, na wakati mzungu ndo colored. Maana mzungu anazaliwa na rangi ya pinki. Akiwa na huzuni anakuwa wa blue. Kwenye joto anakuwa mwekundu. Akiugua anakuwa wa kijani na akikasirika anakuwa wa njano, alisema Agra Agra, mwandishi wa shairi la They Call Me Colored. Ushenzi huu ndo King aliamua kufa nao hadi wakamtoa roho. Wanaharakati wenzake kama Marcus Garvey na William Du Bois waliamini kuumaliza ubaguzi kwa weusi ni kurudi kwao Afrika. Wakaanzisha Back to Africa Movement, maarufu kama Black Zionism. Wakadunda kwa sababu weusi wengi akiwemo Martin Luther King Junior waligoma kutoka Marekani wakiamini binadamu wote ni sawa na dunia hii ni yetu sote. Weusi wachache waliokubali kurudi Afrika walifikia Liberia na Sierra Leone, nchi pekee ya Afrika zilizojengwa na watumwa kutoka Marekani. Waliobaki walikomaa huko huko Marekani hadi kikeleweka. Katika hili nimejifunza kwamba matatizo hayaondoki kwa kuyakimbia bali kwa kuyakabili. Ukiyakimbia mambo yakawa sawa, unaweza shindwa rudi nyumbani kwa kuhofia kufa. Pamoja na kwamba harakati za kupinga ubaguzi Marekani ziligubikwa na changamoto nyingi. Wazungu walianzisha kikundi cha Ku Klux Klan ili kukwamisha harakati za weusi kudai uhuru na usawa. Lakini King hakurudi nyuma, maana alipenda kusema, ikiwa huwezi kuruka basi kimbia. Ikiwa huwezi kukimbia basi tembea. Ikiwa huwezi kutembea basi tambaa. Lakini chochote unachofanya lazima usonge mbele. Mzee baba alisimamia alichokisema. Siku hizi watu wa namna hii ni wa kuhesabu. Badala yake jamii yetu imejaa vibaka waliobarikiwa ndimi tamu katika kudanganya na kulaaniwa uwezo kutekeleza walichodanganya. Ukiwafuatilia tegemea mambo mawili: kukudanganya tena au kukuzimia simu jumla. Siku zote mpumbavu huutesa moyo wa makosa ya midomo yake. Ujasiri huu King atakuwa aliurithi kutoka kwa baba yake kama jamaa yako alivyorithi ulevi wa baba yake. Wakoloni wanasema, like father like son, not mother. Siku moja King alishuhudia baba yake akimuakia trafiki wa kizungu barabarani. Ni baada ya trafiki kumuita mzee boy mbele ya mtoto wake. Mzee akajitutumua kumjibu shiti mzungu. Boy ni huyu mwanangu. Mimi niite mwanaume, bila kufanya hivyo sitakusikiliza. Kitendo cha dingi kujitutumua kulimjengea ujasiri dogo. Kama unavyojua tena. Baba, ukitukanwa na wanaume wenzako mbele ya watoto wako, huwavunja moyo watoto. Mwanae Dennis Mpagaze aitwaye Godlisten anaamini baba yake anaweza kuwapiga watu wote, kwa hiyo akiwa naye huwa anatembea kwa jeuri sana. Sasa imagine ikatokea amepigwa na kaka jambazi. No, sijui itakuwaje. Wakoloni walifanya hivyo enzi za utumwa. Baba, ulitandikwa viboko mbele ya mke na watoto wako ili kuwajengea wanao hofu ya mzungu. Willie Lynch ndo mwanzilishi wa ushenzi huo. Soma hotuba yake ya Making a Slave ya mwaka 1712. We Google tu utaiona.
Kwa sababu ya upendo mkubwa aliyokuwa nao kwa watu, King aliamini ni dhambi kubwa mtu kukaa kimya huku ndugu yako akiangamia. Ukimya wa watu wema ni hatari zaidi kuliko ukatili wa watu wabaya, aliwahi kusema King. Hata Mtume Muhammad alikwisha kusema, ukiona uovu unatendeka, zuia. Ukishindwa kuzuia, kemea. Ukishindwa kukemea, onesha basi hata chuki. Martin Luther King Junior aliwahi kusema.